Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rose Mayemba, huyu ni mwenyekiti wa Chadema katika mkoa wa Njombe. Rose Mayemba kupitia mtandao wa Twitter ameamua kuandika waraka mfupi kuelekea kwa Daudi Mwangosi. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Rose Mayemba kuhusu Daudi Mwangosi ambaye aliuawa kikatili katika mkoa wa Iringa, na nukuu: nakumbuka na kulilia Daudi Mwangosi siku kama ya leo miaka 13 iliyopita huko mkoani Iringa, kijiji cha Nyololo, uliuawa kikatili sana ukiwa katika harakati za kutafuta riziki. Aliyefanikisha kifo chako alipandishwa cheo. Endelea kupumzika rafiki wa wengi, sisi bado tunapambana. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter. Rose Mayemba ameamua kumkumbuka rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anafahamika kama Daudi Mwangosi. Daudi Mwangosi alikuwa ni miongoni mwa wanachadema kindakindaki katika kijiji cha Iringa ambacho ni Nyololo pale, lakini kutokana na msimamo wake mkali kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipelekea umauti wake miaka 13 iliyopita kwa mujibu wa Rose Mayemba. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter hakumkumbuka Daudi Mwangosi? Kama una kumbukumbu nzuri, alipigwa kipigo kikali kweli kweli na polisi hapo mpaka akapoteza maisha, na ndiyo msimamo wake ulibakia pale pale katika kupigania haki na demokrasia kwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika wiki ya kuwaenzi mashujaa wa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Rose Mayemba ameamua kumuita Daudi Mwangosi kama shujaa mojawapo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.